Keep watching Robert TV.
Leo tena tunakwenda kusikia kutoka katika mataifa mengine ya Uarabuni, nako wanapokea neno, wanafuatilia sana. Masaa yao karibu ni masaa ya kwetu, hatupishani sana. Wafuatiliaji wazuri sana wa maneno haya, na Mungu amekuwa akifungua kutoka nchi zote za Uarabuni. Tuna wafuasi wa Kanaani wengi wanasikia maneno ya Bwana. Na hapa miongoni mwa shuhuda nyingi kutoka Uarabuni tutasikia wa ushuhuda mmoja leo wa dada anaitwa Asile na matatizo aliyonayo, alivyoteseka na nguvu za giza na alivyohangaika sana na waganga tangu ujana wake mpaka uzee, mpaka umri alionao, jinsi alivyokuwa ameteswa na majini na mapepo, vitu vya kushangaza. Anaeleza na anashonwa sehemu za siri, na wakati watu usiku wanamshona. Amekuwa na vitu ambavyo huwezi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Asile, ni Mtanzania, kwa sasa niko nchini Oman, ndiko nakofanya kazi. Nimemjua mtumishi huyu kupitia YouTube, niliandika Robert TV Tanzania. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa makuu aliyonitendea. Nilikuwa na magonjwa yakinisumbua, nilikuwa nasumbuliwa na majini, kwetu kuna mizimu ya nyoka, kuna ushirikina. Pia nilikuwa naamini sana waganga. Sana waganga nilikuwa naamini. Hii ya kuamini waganga miaka sana. Sana, kila ninachotaka kuifanya mpaka waganga, na hakuna mafanikio yoyote, hakuna chochote nilichokipata. Toka nimeanzaga kuwajua waganga mpaka leo. Kila unakokwenda, kila kwa mganga unayeenda hana maisha mazuri, afadhali hata wewe unayekwenda kuaguliwa. Yaani kwa kweli maisha yake ni ya tabu. Lakini kwa vile unakuwa kifungoni hujui, na yeye wakati unaenda anakufunga, ukishafika anakufunga usijue chochote kwake. Uoni, yani pale unaenda kuaguliwa wewe mwenye shida, afadhali ukiangalia mganga pesa anazoingiza na watu wanaokwenda unakuta kajaza watu, lakini hana mafanikio, hana mbele wala nyuma, hana chochote. Ni hiyo kututapeli tu basi. Kwa vile tunakuwa vifungoni tunajiendea tu. Lakini sio hivyo tu. Nilikuwa na kikubwa nimepona maradhi yangu. Nilikuwa na matatizo yakinisumbua. Kwanza kupitia Bishop Robert nimepona maradhi yangu, nimepata msaada mkubwa sana, nimesaidika sana. Nilikuwa na magonjwa, nilikuwa nikisumbuliwa na majini usiku, nashonwa, na shonwa sehemu zangu za siri, na chomwa na vitu vyenye ncha kali, sipati choo, kula kwa shida, hakuna, sipati siku zangu, nikabebeshwa na kiumbe, hata sikujua kiumbe cha aina gani kwenye mgongo. Wakati mwingine nikishika kiunoni kitu kinapumua, nahisi kitu kinapumua mpaka kwenye mabega. Wakati mwingine kinyanyua hivi shingo, yani kinanyanyua shingo, kinajigeuza. Yani kwa kweli namshukuru sana Mungu. Na pia nilitokewa mizizi kutoka kwenye nyayo zangu za miguu hadi utosini kama majani. Ni wakati mwingine yananigusa kwenye kisogo, nguo yangu inavutwa, yani mtindo, yani zogo mtindo mmoja. Kwa kweli kupitia vipindi vya Bishop Robert nimepata msaada mkubwa sana sana kwa matatizo yaliyokuwa yananisumbua. Nimeanza kuugua takriban miezi 3. Nimehangaika, hakuna majibu. Nikamtafuta Bishop Robert, nikamweleza matatizo yangu, akaniombea. Kwa jina la Yesu nimepona, niko huru kabisa. Ninatoa ushuhuda huu, hakuna maji yaliyotumika wala mafuta wala makorokoro ya aina yoyote. Kwa jina la Yesu tu nimeombewa na Yesu kanifungua. Na baada ya maombezi na Yesu kunifungua, na pia nimesahau, kuna kipindi nilinyolewa nywele miaka kama 7 hivi au 8 imepita. Nikaenda kama hivyo nilivyowaambia, nimezoea mambo ya waganga na nini. Kwa hivyo tena wanavyotutapeli, mimi nikajua tayari kazi imekwisha. Kaenda nikatengenezwa, basi nikajua kazi imekwisha. Baada ya kuombewa, baada ya maombezi nikaombewa na Yesu kunifungua, yalitoka mavitu kichwani kwenye nyayo zangu za miguu, Kwa nyusi, kwa juu hapa karibu na kipanda uso. Na kwenye kuna nafunguliwa yanatoka mavitu kwenye tumbo, kwenye mbavu. Jamani, Mungu ni mwema. Namshukuru sana Mungu. Na pia sio hivyo tu, vipindi mnavyoonyesha huko ndio chakula chetu cha kila siku. Na kupitia vipindi vya Bishop Robert nimekuwa mshirika wa Kanani. Na kumekuwa na wafuasi wengi, wengi tu wa Bishop Robert kwenye nchi za kifalme hapa Omani, Dubai, Qatar, Bahrain, kila pahali na kadhalika. Na sio hivyo tu, kupitia vipindi vya Bishop Robert nimebadilisha maisha yangu ya kiroho, ya kimwili. Nimetupa makorokoro yote, mawigi, makeup, lipstick, wanja, mapete, kila kitu nimetupa, madawa ya waganga nikatupa kabisa, kila takataka nimesafisha, nimetupa kabisa. Nimebaki kama Mungu alivyoniumba, na mbinguni ninaenda. Ikiwa nyinyi huko mko karibu hamtaki kwenda mbinguni, lakini mimi niko mbali, mbinguni ninaenda. Kwako unayesikia shuhuda hii, mimi ni Asile Kanani Bible Church. Asanteni.
Asante. Asante Asile ametoa ushuhuda wake kwa ufupi, lakini hadithi zake ni ndefu sana. Lakini inaonyesha jinsi gani ambavyo Yesu anaweza. Mateso, amebebeshwa kitu mgongoni kinapumua kama mtu, kinajigeuza. Amebeba mzigo miaka yote hiyo zaidi ya 7 akiwa anateseka, ajui afanyeje ili aweze kufunguliwa mateso haya. Lakini kupitia vipindi vya YouTube tunavyorusha hapa moja kwa moja vimekuwa msaada kwake. Anasema katika nchi zote za Katari tunao washirika wa Kanani wanaofuatilia na hata kujifunza maneno haya. Kikubwa zaidi, anaenda mbinguni. Yaani manake ameamua kubadilika, kuacha mambo ya makeup, mambo yote ya alikuwa na makorokoro ya mawigi, kila kitu unachokiona kule Arabuni wanavaa sana masuruali na kadhalika. Amebadilika kabisa, amekuwa mtu mwingine. Vipindi hivi vinabadilisha. Tuna wafasi nchi duniani kote, na wengi, kuna shuhuda nyingi zinatumiwa kila itwapo leo, lakini kama nilivyosema, tutakuwa tunasikia hatua kwa wewe nawe unayesikia kwa YouTube una ushuhuda, Mungu amekufanyia jambo, usikae kimya. Acha wengine wasikie matendo makuu ya Mungu aliyoyafanya kwako. Ukiwa Europe, ukiwa America, ukiwa Asia, ukiwa Japan, ukiwa Mexico, ukiwa popote kule Israeli, rekodi ushuhuda wako, nirushie kwa lugha yako unaijua wewe, sisi tutatafsiri na bado maana ile tusipoteze. Tunataka ushuhudie kwa lugha yako ili utupe ushuhuda mwanana, ueleze katika mother tongue. Ukieleza katika mother tongue, katika lugha yako ya asili, utazungumza vizuri, utaeleza nimeteseka kwa miaka hii, nimeenda kwa waganga, wamenilisha hiki, wamenichanja chale, wamelala na mimi, nimevua nguo zote kwa waganga. Eleza kinagaubaga, nimeenda hospitali ngapi, nimezunguka hospitali hii, hospitali ile, hakuna majibu. Hatimaye baada ya kuangalia YouTube sasa ndio msaada wangu ulianzia hapo. Kwa hiyo unaposimama kutoa ushuhuda, eleza background yako, historia ya magonjwa, umepita wapi. Usieleze tu juu juu kwamba nimepona kwa jina la Yesu baada ya kuangalia kipindi. Tueleze ulihangaika wapi, ulifanyaje na kadhalika baadaye, ili watu wajue ukuu na upana wa mateso yako na jinsi Yesu alivyoutoa kwa jina la Yesu bila maji wala mafuta. Mwenye masikio, ninazo shuhuda nyingi, akiba hii nitaendelea kuitoa siku baada ya siku. Tuinamishe vichwa vyetu. Baba uketie mahala pa juu palipoinuka, tumekusanyika tena kusikia maneno yatokayo kwako. Tunakusihi Bwana uwe msaada, utufundishe tupate kuelewa maneno ya Mungu. Kazi za giza zishindwe, kazi zote za mapepo yaliyokusudiwa kwa mtazamaji huyu, wa watu hawa, zisipate nafasi kabisa. Tunaachilia nguvu ya Mungu ipenye katikati yetu katika jina la Yesu. Amen.
Somo letu lina kichwa kutembea na Mungu. Kutembea na Yesu. Kutembea na Yesu. Tunasoma Biblia zetu kutoka katika kitabu kile cha Hosea. Mahali hapa tunajifunza mambo kadha wa kadha, jinsi ambavyo unawezaje kutembea na Mungu. Watu wengi hutamani sana kutembea na Mungu ili Mungu asipungukiwe kwao, bali wamuone Mungu, wamuite Mungu na Mungu ajibu. Lakini imekuwa vigumu sana kwetu. Tunasema Bwana asifiwe, lakini wakati mwingine madhira, mateso, matatizo yamejaa katika maisha yetu ya imani, ya wokovu. Wakati mwingine tunajiuliza, hivi tunatembea na Mungu kweli? Mboni haya yametupata? Mboni tumekuwa na maisha duni magumu kiasi hiki? Mbona nakemea, naomba, lakini haya hayatoki? Mbona naota tu ndoto chafu? Mbona na matatizo, sina mtoto? Mtumishi wa Mungu nifanyeje mimi nami Yesu anijibu? Unamsikia mwingine anasema kutoka Las Vegas, anasema nataka nijue Mungu aseme na mimi waziwazi nimuone. Unawezaje kutembea na Mungu? Usiache, usikose ama usisubutu kukosa somo hili katika jina la Yesu. Katika kitabu cha Amos sura ya 3, Amos 3 mstari wa 3, Biblia inasema hivi. Amos 3 mstari wa 3, neno la Mungu linasema hivi: Je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipopatana kwanza? Je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Hapa tunajifunza ili utembee na Mungu lazima upatane naye. Utaona watu wengi tunaoita marafiki, huyu rafiki yangu, huyu shoga yangu, huyu ni partner na kadhalika. Wale watu ukitazama kuna kitu kinawapatanisha. Wamepatana kwa sababu ya wamesoma shule moja, labda wako darasa moja, labda wanachukua masomo yanayofanana. Kuna vitu vinavyotupatanisha, ni fundi kwa fundi wamepatana, watakuwa wanaongelea habari moja. Hata kwenye mazungumzo yao wataongea habari moja. Utaona wanapatana, wanaelewana. Kama mtu ni kahaba, ni vigumu kupatana na mtu ambaye sio kahaba. Ni kweli? Atatafuta shoga ambaye naye ni kahaba mwenzake, ndio watazungumza mazungumzo ya tanoga, watazungumza habari za wanaume 24/7. Nimeona ile buzi, nimepata mtu huyu, nimemchuna hivi, amenichuna hivi, amenifanyia fujo hizi, lelelele lelele. Mambo yanayofanana yanaweza kuwapatanisha. Kama watu wanasoma pamoja, wanachukulia kozi moja, uelewana zaidi, wanachukulia masomo yanayofanana, wana nafasi ya kuelewana zaidi. Urafiki wao utatokana na hicho, kuna kitu katikati kinawaunganisha. Na vile vile utaona waziri wa nchi fulani anaweza kuwa na rafiki waziri wa nchi nyingine. Ukiuliza hawa tumekutana katika kikao cha mambo ya nje mahali fulani, waziri wa mambo ya nje atakuwa na rafiki mkubwa wa nchi nyingine ambaye naye Ana kitu kinachofanana naye, naye ni waziri wa mambo ya nje. Vile vitu vitawaunganisha. Kuna vitu wanaita common interest, mna vitu vinavyofanana. Amen. Kwa hiyo ni vigumu mlevi kuwa na rafiki kabisa shoga kumwambia mambo yake ambaye si mlevi. Rafiki mlevi, utaona rafiki yake ni mlevi mwenzake. Kama wote ni washabiki wa timu fulani, mtakuwa pamoja hivyo. Kinachounganisha pale ni mpira. Mtakuwa kwenye grupu moja, kwenye kundi moja, mnacheza bao, lakini kilichowafanya mkutanike hapo ni washabiki wa timu fulani. Kwa hiyo mazungumzo yenu ni Manchester, mazungumzo yenu ni sijui timu gani, mazungumzo yenu ni Barcelona, mazungumzo yenu ni Simba, yanawafanya muwe pamoja. Ukiwa Yanga, huyu akiwa Simba, mara nyingi tunaachana. Ni kweli? Ni rahisi kugombana muda mfupi tu kwa sababu ya timu hiyo, huyu anataka hiki, huyu anataka kile, mkawa hamuelewani kabisa. Lakini wale washoga kabisa ambao mmepatana, mtakuwa na vitu vinavyofanana. Naongea na watu hapa? Unaweza kwenda hivyo kwenye nyanja nyingi. Mvuvi atakuwa na rafiki yake mkubwa, mvuvi mwenzake. Rubani wa ndege atakuwa na rafiki yake mkubwa sana anayemwambia mambo yake, rubani kama mwenzake. Kwa hivi vitu ndio huunganisha watu. Na kwenye kanisa pia utaona mlokole kuwa na rafiki mataifa ni muhali. Ukiwa na rafiki mataifa, hatusemi tusio na marafiki mataifa, la hasha, tutakuwa nao, lakini utaona yule mtu akumwambia mambo yako ya ndani atakuwa mlokole mwenzako. Hasa mkisali kanisa moja, ni rahisi kuambiana mambo ya ndani. Yule mwingine unaweza kuwa tu habari nzuri, lakini vile vitu vya ndani ninapigwa na nyanyaswa, sione siku zangu. Utatafuta mtu ambaye unaona huyu mnalandana. Sizai, utaona utakuwa rafiki na mtu ambaye hazai mwenzio. Ukiwa na kuna vitu vingi. Ukiwa fundi, rafiki yako atakuwa ni, hata mkipigiana simu utasikia tu vipi, kuna tenda huko, kuna dili huko. Yani mambo yanayofanana na kazi hizo ndio watakuwa marafiki zetu. Nasema kweli? Vile vile kanisani utaona mbea atatafuta rafiki yake ambaye ni mbea mwenzake, ndio watakaa pamoja, wanaambiana umbea. Huyu mdomo wake ni mrefu kila dakika. Huyu naye ni sikio lake refu, naye anataka kusikiza, sema. Kwa hiyo hawa wakati wote watapendana sana, hata kwenye kiti watakaa pamoja. Hasa kanisa kishakuwa na watu wengi, utaona kule nyuma wamejificha, wako pamoja. Kinachounganisha pale ni nini? Umbea wao, shoga. Ehe, una ubuyu gani? Huyu naye nataka nikwambie leo na ubuyu hivi hivi, kaa mkao wa kula. Utaona wale wataelewana sana kwa sababu ya ubuyu huo, kwa sababu ya huo umbea. Amen. Hivyo hivyo unaweza kuona wachumba, aliyepata mchumba atataka sana kuwa rafiki yake ambaye mwenzie naye amepata. Tunatarajia kuolewa wiki ijayo ama ni mwezi ujao. Wale watakuwa close sana, watapatana sana kwa sababu kuna kitu kinawaunganisha. Baada ya harusi na ndoa, hivyo vitu hutoweka. Urafiki wao ufanya nini? Huyu anaolewa huku, anaolewa huku, hawaelewani. Ni swala la muda mfupi, ule mambo yale ya ushoga uisha. Lakini pale mwanzoni hataki kukaa na mtu mwingine. Utaona aliyekaa naye ni mtu ambaye anataka kuolewa ama kuoa kama yeye anavyotaka kuoa. Ni kweli? Kwa hiyo utaona muuza nyanya, rafiki yake atakuwa muuza nyanya, mtu wa sokoni Kariakoo atakuwa na mtu wa sokoni mwenzake, dereva wa daladala atatafuta dereva wa daladala. Kile mnachokifanya kuna kitu ambacho kinawaunganisha, mna malengo yanayofanana. Naongea na watu. Kwa hiyo vile vile lazima hamwezi kwenda pamoja isipokuwa mmepatana. Kuna vitu ambavyo vinawaunganisha. Haleluya. Kwa hiyo sasa tunapozungumza kutembea na Mungu, ni lazima kuwe na kitu ambacho kinakuunganisha na yeye. Kama unataka kutembea na Mungu lakini amlandani, mtaachana. Muda mfupi mtaachana. Leo tuna watu wengi wanamtaka sana Mungu lakini hawatembei naye, ama Mungu hatembei nao kwa sababu hawafanani.
Ni vigumu kulazimisha urafiki wa mvuvi na mtu ambaye anaendesha ndege. Ni kweli? Ni vigumu sana kuunganisha urafiki. Hawezi kuwa marafiki. Wataachana tu kwa sababu huyu anazungumzia habari za anga, habari zimepita, habari za ndege nilivyokutana hiki na kile. Huyu anazungumzia habari ya samaki baharini. Kwa hiyo utaona moja kwa moja vile vitu vitafanya msiwe pamoja. Ni kweli? Kwa hiyo na Mungu unapotaka kutembea naye lazima ufanane naye kwanza. Ndio maana tunaimba nataka nifanane na wewe, nataka nifanane na wewe. Kwa hiyo ukitaka nguvu ya Mungu ifanye kazi kwako, hakikisha unatafuta uhusiano wako na Mungu ufanane. Mfanane, muwe na common interest, muwe na malengo yanayofanana, muwe na vision moja, muwe na mawazo mmoja, muwe na kitu kimoja, msisigane ama msiachane. Na utaona Mungu anakusikiliza kama rafiki yake. Kwa mfano, ikiwa umeokoka, leo watu wengi wanataka wokovu lakini hawataki kufanana na Mungu. Ila wanautamani wokovu, wanatamani muujiza, wanatamani kupona. Wengine hata wanatamani nguvu ya Mungu, ulazimisha kwa kunena kwa lugha waonekane wa kiroho, utamani waone vitu kabla mtu mwingine hajaviona, watoe unabii, waseme vitu viwe sahihi, wasikosee katika kusema, lakini wanajikuta wanafeli katika mambo mengi kwa sababu Mungu atembei nao. Amen. Sasa ukitaka wewe Mungu atembee na wewe na nisikia kwa YouTube, sikiliza haya nisemayo sasa. Amen. Ili ufanane na Mungu, jambo ambalo litawakutanisha pamoja kwanza ni uokovu. Jambo la kwanza, lazima uokoke. Utubu dhambi kwa kumaanisha kuziacha kabisa. Sio tu kuwa kwenye dini. Kuna watu wanaokoka alafu wanabaki kwenye dini zao. Wanasema na huku kuna uokovu, na huku kuna tutumtendeleze, na huku kuna faraga. Na yani hawataki kufanana na Mungu pase. Wanataka tufanane na Mungu vitu fulani fulani. Kufanana tunakozungumza, mnafanana totally, mnafanana kabisa. Kwa hiyo ikiwa unafanya dhambi, unaiba, unazini, unatukana, ikiwa ni mwongo, ikiwa ni mchawi, hilo jambo linakufanya usifanane na Mungu kabisa. Mungu anakuacha mara moja. Una giza, yeye ana nuru, ampatani. Mnakuwa mbali kama giza na nuru ambavyo viko mbali mbali. Kwa hiyo ukishamaliza kutubu dhambi kwa kumaanisha kuziacha, inabidi uende kwenye matendo. Utembee na Mungu kwa njia ya matendo. Ni lazima utoke kwenye dini uliokuwa unaabudu, uiache. Kama ulikuwa unaabudu katika dini yako unayojua, utoke kule. Hakuna uokovu wa kweli, kuna ubabaishaji. Lazima uhakikishe unaacha makeup katika wokovu. Matendo yako yanayofuata ni kuacha makeup. Amen. Mikorogo, wigi, pete, shanga, vito vyote vya dhahabu unavyopamba pamba mwili, vitu vyote hivyo beauty product tunaachana navyo kabisa. Kuna watu wanatamani wokovu lakini wanatamani hivi vitu. Anatamani wokovu, anaupenda wokovu, lakini ana wigi kichwani. Hilo wigi linakufanya Mungu asitembee na wewe. Ameokoka lakini ana maeleneleni masikioni, ana mashanga shanga kwenye shingo yake, ana mikufu mikufu na mapete mapete. Hivyo vitu huondoa makusudi ya Mungu ya kutembea na sisi. Lazima vitu vyote hivi tuvikatae kabisa. Kadri unavyokataa dhambi ndivyo unaleta ukaribu wako na Mungu. Kadri unavyotaka dhambi ndivyo unaweka uadui wako na nani? Na Mungu. Kwa mfano, Adamu alipofanya dhambi alikuwa karibu na Mungu, alikuwa anatembea na Mungu, lakini alipofanya dhambi matokeo yake akafukuzwa katika bustani. Kilichomtoa katika bustani ya Edeni ya Adamu ni nini? Ni dhambi. Kwa hiyo nawe kitakachokutoa katika kukaa karibu na Mungu ni dhambi, sio kitu kingine. Lazima uhakikishe unatubu dhambi kwa kumaanisha kuziacha, lakini unaondoa makeup na vyombo vyote vya uzuri. Kwa mfano, Yakobo, Mungu alitaka kutembea naye. Mungu alipotaka kutembea na Mungu, Yakobo alipotaka kutembea na Mungu, Mungu akawa amemwambia Yakobo, Yakobo aliomba kwamba Mungu utembee na mimi, usiniache, unipiganie dhidi ya adui zangu. Lakini Mungu akamwambia, kabla sijatembea na wewe, ondoa miungu migeni kwako. Amen. Ondoa nini? Miungu migeni kwako ili mimi nitembee na wewe. Yakobo akawaambia wa watu wake wote, tunaenda kumuona Mungu, lakini lazima vitu hivi tuviondoe kwetu ili Mungu atembee na sisi. Angalia Mwanzo 35. Mwanzo 35. Mwanzo sura ya 35 tunasoma mstari ule wa kwanza labda mpaka mstari ule wa 4. Tutasoma mpaka mstari wa 5 hivi. Biblia inasema hivi. Umepata? Mwanzo 4 tutaanza mstari wa kwanza. Mungu akamwambia Yakobo, ondoka, panda uende Betheli, ukakae huko, ukamfanyie Mungu madhabahu huko, yeye aliyekutokea ulipomkimbia Esau ndugu yako. Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake na wote waliokuwa pamoja naye, ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu. Tuseme wote, ondoeni. Hilo neno ni herufi kubwa hapo ukisoma. Tuseme wote, ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu. Aha, mjisafishe, mkabadili nguo zenu. Tuondoke tupande kwenda Betheli, nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko, yeye aliyenisikia siku ya shida yangu. Tuseme wote, yeye aliyenisikia siku ya shida yangu. Anaenda kumjengea Mungu nyumba, anamjengea Mungu kanisa, kwa sababu aliita Mungu akamuitikia, akamponya, akamtoa kwenye mateso. Sasa na yeye ni zamu yake kumtumikia Mungu kwa mali zake, kwa vitu vyake. Tuondoke tupande kwenda Betheli, nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko, yeye aliyenisikia siku ya shida yangu, akawa pamoja nami katika njia yote niliyoiendea. Nao wakampa Yakobo miungu migeni yote ilikuwa mikononi mwao na pete zilizokuwa masikioni mwao, naye Yakobo akazificha chini ya mwaloni ulioko Shekemu. Wakashika njia, hofu ya Mungu ikaishika miji yote iliyowazunguka, wala hawakuwafata wana wa. Hofu ya Mungu ilitembea na Yakobo kwa sababu alifanya nini? Yes, aliondoa miungu migeni. Miungu migeni ni pamoja na pete kwenye masikio, inaitwa miungu migeni. Leo wako watu wameokoka, ukiwaeleza habari ya kuacha vipodozi ni shida kubwa sana. Ukiwaambia habari ya kuacha mikorogo ni tabu kubwa sana. Mpaka imefika mahali wachungaji wameshindwa kusema tena. Wameamua sasa labda Mungu atachambua mwenyewe siku ya mwisho. Kwa hiyo sasa wameanza tu kuhubiri habari nyingine, lakini nataka niwaambie wachungaji, tunaweza kuwa na makanisa makubwa, tusipeleke watu mbinguni kabisa. Kwa hiyo tukajikuta tunakula tu sadaka, tunajifurahisha kama miradi, makanisa tunafungua kama miradi tu ya kujifurahisha, ya kupata pesa. Nimeenda huko Amerika, nimekuta makanisa mengi ni kama miradi ya watu tu. Kila mtu ana kanisa, kila mtu anataka kanisa, kila muumini anayemaliza kujua hivi na vile anataka kanisa, akifarakana hapa kanisa. Kwa hiyo unajikuta kila mchungaji ana watu 10, 20, 30, kwa sababu kila mtu anaona ule ni mtaji wa maisha yake. Wachungaji kama hawa hawawezi kuisema kweli, hawawezi kukemea dhambi tena. Watumishi kama hawa lengo lao lilikuwa ni makusanyo ya sadaka. Kwa hiyo hutaka watu wengi. Kwa hiyo mazungumzo yao na mahubiri yao ni ya utoaji pase. Hata wanazungumza habari ya utoaji, huweka vitu kadha wa kadha vinavyohusu utoaji ili watu watoe kuliko kitu kingine chochote. Atasisitiza pesa, lakini hawezi kusisitiza habari ya utakatifu wako. Ataweka msisitizo kwenye hela, lakini hawezi kusisitiza kwa kwamba mwanamke hapaswi kuvaa suruali. Atatafuta maandiko humu kwenye Biblia yanayohusu kutoa, yapo mengi tu, lakini hawezi kutafuta maandiko yanayosema mwanamke hapaswi kuvaa mavazi yampasayo. Hawayatafuti wala hawayasemi.
Wakisema maandiko yanayohusu kwamba usiwe na baa mzee wa kanisa, usitoe rushwa, usipokee rushwa, maandiko yanayozungumza kwamba usiibe, maandiko yanayozungumza huwezi kuwa na guest ya uzinzi mtu uliyeokoka, hawayasemi hayo yote. Wao wanachozungumza tu ni kuhusu utoaji na utabarikiwa, utafanikiwa, ukitoa gari utainuliwa. Kwa hiyo ndio mahubiri ya wachungaji wa leo. Wameacha kuwaambia watu juu ya wigi, juu ya eleni, juu ya mikorogo, juu ya vitu vingine, ili watu wasiwakimbie. Na watu wenyewe hawataki kusikia kweli, wanataka wahubiri rahisi wanaozungumza utoaji, wanaowaeleza, wanaowabashiria habari ya mema tu, kwamba utafanikia, kwea ufanikiwe, kwea ufanikiwe. Hawataki kusikiliza habari ya kweli. Nataka nikwambie miungu migeni ni pamoja na wigi, mikorogo, eleni, pete na makorokoro yote yanayohusiana na rangi za kucha na lipstick na angel face na vitu vyote hivi ni miungu. Vitu ambavyo wanaleta artificial unaviweka kwako havitokani na Mungu, hivyo vitakufanya Mungu akukimbie, asitembee na wewe kabisa. Kwa hiyo kukutana na wahubiri wanaokuhubiri kweli kama hii ni agharabu, ni mara chache. Wengi wahubiri wanaofungua vyombo vya habari kila mahali, wanaotembea, hawahubiri maneno kama haya, watahubiri maneno ya utoaji. Kwa hiyo mtu ataanzisha chombo cha television akusanye tu sadaka, mara moja account imepita, mara moja M-Pesa imepita hapo, hata hakuna anachohubiri, hakuna anachofanya, anasema ni kazi ya Mungu. Kazi ipi? Watu wana wigi, wewe unasema ni kazi ya Bwana. Lazima ni watu wana mapete, wanavaa masuruali, wamechonga vi kwenye sehemu zao za siri, wewe unasema ni kazi ya Bwana. Wanasema wao ni kazi ya Bwana. Mungu mwenyewe atachambua. Hapana. Wewe mbona ukilima shamba uachi useme ngoja siku ya mavuno nitaenda kuchambua? Wewe ukilima unafanya nini? Unapalilia. Useme kwa sababu nimelima, acha tu siku ya mavuno nitaenda kuchambua. Akitokea mjinga wa namna hiyo atapata kitu? Utachambua nini? Utaamulia zero, utakuta tu majani. Kwa hiyo na Mungu anataka tukipewa makanisa, Mungu akitupa kama watumwa, tuwaambie watu iliyo kweli. Alafu watu wenyewe wajitenge, mafuta yajitenge na maji. Haleluya. Lakini useme kweli, maana ile sio kazi ya Mungu, ni kazi yako pia. Kazi uliyopewa mchungaji, hiyo ndio itakufanya upande cheo mbele za Mungu ama ushushwe, upate thawabu ama uadhibiwe. Ni kazi yako wewe. Usipopeleka matunda huwezi kung'aa, huwezi kubarikiwa, huwezi kupata chochote. Kwa hiyo lazima ukazane kupeleka matunda. Atakuwa bosi wa ajabu, amepewa kampuni, anasema acha tu wafanyakazi wafanye, afuatilie, alafu nitakuja kujua mwishoni watakapoleta mahesabu. Atakuletea mahesabu ya zero. Lazima una follow up, unahakikisha mradi umeleta shilingi ngapi. Unamuona Rais Magufuli anafuatilia, akikuteua mahali anafuatilia, akikupa hela anafuatilia, anasema hiyo hela itakutokea puani. Anasema nimekupa hela hii lakini itakutokea. Anafuatilia, ana mifumo yake ya ufuatiliaji. Ndio utaona nchi inaenda. Kama kuna kiongozi ambaye afuatilii, nchi haiendi. Utaona wakija, kwa mfano walikuwa wanakuja vijijini kule, wakijua rais anakuja, wanachonga zile barabara zote zote, wanazichonga zote. Anapita mahali pazuri, anasema yani huku utendaji hupo. Kumbe barabara zimechongwa kwa sababu siku moja kabla hajaja ama wiki moja kabla hajatembelea eneo lile. Lakini siku zote ni mashimo ya kutisha kabisa. Wanakuambia tumejenga shule, tumejenga madarasa. Ukija kuangalia ubuyu tu, tofali na mungunyuka, choo ya shilingi milioni 5, wanakuambia ni bilioni 1. Kwa hiyo hela zote zinaliwa. Sasa rais akiwa mfuatiliaji, watu wanaogopa, wanashindwa kuiba ile hela, wanajua itawatokea. Ukiwa na kampuni mkurugenzi ukazubaa, hutapata kitu, utafilisika. Kuja kufumba na kufumbua, una kitu. Lakini kila mkurugenzi wa kampuni utaka uzalishaji, utaka faida, ufuatilie, ufukuze wafanyakazi. Unasikia kama hivi kwa ajili ya COVID-19, coronavirus, walimu wa shule za private hawana mishahara, hakuna mtu anawapa mishahara tangu corona ipige, hawana hela. Mwajiri anasema nitakupaje hela wakati kazi yako ni ya mkataba, ufundishe nikulipe. Sasa kama ufundishi nakupaje hela? Kwa Kwa hiyo hawana kazi, hawana mishahara, hawana kazi, hawana na kadhalika. Lakini kama wangekuwa wafuatilii, wangelipa tu hela, mwisho wa siku akajikuta hawana kitu, siku wakirudi hawa wanadai. Amen. Kwa hiyo kama wanaweza kufanya hivi, na sisi wachungaji tuwaambie waumini tuwafuatilie. Ikiwa umeweka kwaya, wanaenda kwaya, yule kiongozi wa kwaya, yule kiongozi wa zoni ya zoni husika, ni mratibu wa kanda ama ni mchungaji wa kanisa, fuatilia nini kinafanyika kwenye kwaya. Ukishakuwa na vijana kwenye kwaya, ukawa na wasichana kwenye kwaya, matatizo yake ni mazito sana. Huwezi ukaacha wenyewe tu wakaenda, nendeni tu huko muimbe. Huyu anayepiga kinanda, kuna mtu anamwangalia anapiga vizuri, kuna dada anamshawishi, kuna kaka anamshawishi dada. Ni kweli? Mwisho wake wanaanza kutembea pamoja. Oh, nimemsalimia, nimeona nipite kwa dada huyu nimsalimie. Wewe dada muulize, ukuona kina kaka kukwenda kuwasalimia? Mbona hujapita kwa kina kaka kuwasalimia? Kabla ya kuja hapo umepita nyumba ngapi za kina kaka? Utaona upesi sana roho ya uzinifu ingia. Akina kaka wanasema tunaenda kuwaangalia, tunaenda kutembea. Kawatembelea kina kaka wenzako. Wewe dada watembelea kina dada. Unataka kupiga ni picha ya kutokelezea, ni Christmas, ni Pasaka, muite dada mwenzio, nisaidie hapa. Lakini unakuta anapigwa na kijana, kaa vizuri, kaa vizuri, mguu uweka hivi, mwisho anakaa uchi, anasema mguu anua hapo nikupige ni picha. Mwisho wake wanapigana picha za kipumbavu. Ni vizuri kanisa hili la Kanaani tunataka mavuno na sio mazao. Kwa hiyo lazima tunahakikisha tunakufuatilia kwenye kwaya. Ukiingia kwenye kwaya tutajua, tembea na kaka mwenzio na dada, watembelee hao, lakini usitembeleane kaka na dada, labda kuwe na sababu za msingi. Na kama kuna mgonjwa mtaenda timu, mtaenda watu kadhaa, watatu, wanne, watano, tunaenda kumtembelea dada. Lakini hata mkienda watano, kuna mtu anaweza kuwa na interest zingine humo, lakini haidhuru, itakuwa imeondoa mtazamo mbaya. Amen. Vile vile lazima uhakikishe ni zoni, ni viongozi wa zoni. Umo umo kwenye viongozi wa zoni ndio kunakuwa na shida. Ibilisi hawezi kukutoa hapa, atakuletea mtu unayefahamiana naye ili kukuangusha. Amen. Kiongozi wa zoni ni rahisi kwenda kwa kiongozi wa zoni. Kiongozi wa section akaenda kwa kiongozi wa. Kwa hiyo chochote kinachoanzishwa lazima kuweko na ufuatiliaji. Hatuachi tu hapa. Umekuja kanisani tutakufuatilia. Huwezi kusema msifuatilie maisha yangu mimi. Mimi nakuja mwenyewe hapa mniache. Tunataka kujua unakaa wapi, unaishi wapi. Amen. Oh, mimi hamna haja kujua kwangu, ninajua mwenyewe. Utuambie hata kama unaishi kwenye pipa, tutakuja huko. Amen. Tutakuja kukuona huko. Tutakuja kukuona huko. Lakini ueleweki unatokea sehemu gani, unaibukia tu kanisani au ni rahisi kutuletea madhara. Ndio maana tunakuwa na zoni, muda si mrefu tutakuwa na zoni, ili kiongozi wa zoni na makanisa ya nyumbani wawe na uwezo wa kwenda kujua kila muumini anakaa wapi kwenye zoni yako. Huyu kijana anayekuja mara kwa mara kanisani, unaishi wapi wewe? Oh, naishi hapa. Ukienda pale hayupo, ninaishi, nimehama. Hata kama anahama mara 7, tumfuate mpaka tuone anakohamia. Lakini tukiwa na watu hawajulikani humu, wanaweza kutuletea madhara. Amen. Tutaanza kwa tunafuga majambazi kwenye kanisa. Tunafuga watu wazinzi huko wazinifu. Tunafuga ni watu walevi huko na kule. Tunafuga ni watu wavuta sigara, wavuta tumbaku, waweka ugoro kwenye meno. Ndio tuko nao kwenye kanisa. Nasema wakija humu wanaimba utafikiri ni malaika. Lakini baada ya kuweka ugoro ndio mtu ni nyimbo zinakukolea. Haleluya. Kumbe amekandamiza ugoro kwenye ulimi. Hapana. Lazima tukujue unatokea maeneo gani katika jina la Yesu. Mchungaji anayeacha kanisa liko shagarabagara anasema Mungu anajua, utavuna kitu Mr. Mchungaji, utapata shida siku ya mwisho. Utavuna chochote na we mwenyewe obvious utatimuliwa kabisa katika ufalme wa Mungu. Lazima upeleke mazao. Umepewa kazi. Wewe unafuga watu ni walevi, uzungumzi. Wewe ukija ni baraka tu, ni baraka tu. Wakemea mchungaji, eleza wewe ndio mzazi. Mtoto aliyeachiliwa hata kama ni baba, mwisho yule mtoto atampiga baba yake, atampiga mama yake.
Kwa sababu ukimwachilia mtoto, usipompiga leo, yeye atakupiga kesho. Unalijua hilo? Unalijua hilo? Biblia inaposema mtoto apigwe, manake inazungumza. Hebu angalia kidogo Mithali. Mithali inasema mtoto apigwe. Sasa wazazi usiopiga watoto, tuna uhuru wa kufanya hivyo, lakini kesho akikupiga usije ukanipeleka kwenye maombi kwamba mchungaji niombee mwanangu huyu ananipiga. Ukija hapa nasema mtoto, katika jina la Yesu endelea kumdunda huyo mpaka akome. Maana umepewa nafasi ya Biblia na kuamuru kwamba mpige mtoto, wewe unamwacha mtoto anakupiga. Mtoto tokea mdogo anampiga baba yake, anampiga mama yake, yeye anafikiri ni masiara. Baada ya muda nilikuwa nasikia mama mmoja hapa anapigwa ndunda na mtoto wake, kila akirudi kazini ni kumpiga mama yake mzazi, kwa sababu tu anamlisha, anamnywesha. Kwa hiyo anapiga mama yake kila siku, anapiga mama yake. Mama anamwogopa mtoto wake. Ulimlea vibaya, na hayo Mungu anakuachilia ndio malipo ya malezi. Mithali 22 mstari wa 15. Mithali 22 mstari wa 15. Biblia inasema ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto, lakini fimbo ya adhabu itaufukuzia mbali. Tusome wote maneno hayo. Rudia tena. Kitakachofukuza ni nini? Nini? Aha, fimbo. Sasa kama mtoto namlea kama yai, ujue leo ni wa kwako, kesho akirudi huko akikushughulikia, usilaumu koja mchungaji niombeni jamani. Leo tuna watu wengi wanasumbuliwa na watoto wao kwa sababu waliwanyima mapigo. Kwa hiyo haya, waliwanyima mapigo. Mstari wa 13 23 anasema usimnyime mtoto wako mapigo, maana ukimpiga kwa fimbo atakufa. Utampiga kwa fimbo na kumwokoa nafsi yake na kuzimu. Sema amen. Kwa hiyo mtoto lazima tumpige. Mtoto mdogo ana uwezo ukamweka chini ukamweleza, mwanangu pita hapa, fanya hivi. Ujinga umefungwa ndani, anasahau dakika sifuri tu. Ndiyo baba, usiibe nyama, ndiyo. Usirudie tena, ndiyo, ndiyo, ndiyo nimeacha mama. Kesho anarudia tena, amesahau hata kama ulitaka kumpiga pale. Unamkuta tena na kipande cha nyama mdomoni. Usichukue sukari usilambe, naiweka hapa nije nikuone umeilamba. Kabisa mama silambe. Ukiteleza kidogo tu amefanya nini? Unamkuta kwenye sufuria, kwenye kopo la sukari analamba. Sasa watoto kama hawa wanahitajika fimbo ndio inaweza kuwaondoa kwenye ule ufahamu, kwenye ule ujinga. Mtu mzima akishakuwa ndio unaweza ukazungumza naye. Mtoto akishakuwa umri wa miaka zaidi ya 18, 15, 12 unaweza kuzungumza naye. Lakini mtoto wengine, vitoto vidogo tu miaka 3, 4, 5, 7, mama hawezi kupiga mtoto, baba hawezi kupiga mtoto. Kwa hiyo mtoto anashinda analia toka asubuhi mpaka jioni. Wakati mwingine hata machozi hana, ni kelele tu basi. Huko anakuangalia. Na hata ukimwambia nyamaza wewe ndio anaongeza. Akitoka hapa kunyosha mabega, sitaki, sitaki. Unamletea chakula, mwanangu njoo ule, anapiga vile vyakula kwa mguu, vinakudondokea usoni, huju nakumwagikia. Lakini mwanangu jamani, mtoto hivi amefanana na baba yake. Wewe atakukunguta huyo baadaye. Wewe kalia amefanana na baba yake. Ubora umtandike mapema ili umwepushe nafsi yake na mauti. Ukichukua fimbo, mtoto mdogo anachezea tope, anachezea kinyesi cha bata, kinyesi anajisaidia, baadaye anashika na mkono. Tafuta fimbo, piga angalau ni fimbo mbili, hata kama unampenda vipi, amekufanana, masikio kama ya kwako, pua kama ya kwako, Lakini chukua fimbo angalau umpige fimbo zako mbili tu za nguvu kabisa mpaka umie. Utaona atakasirika, lakini baadaye atakupenda kwa sababu ujinga umefungwa ndani. Baba ni baba tu na mama ni mtoto mdogo. Ndio maana hata mama ukimfukuza anarudi tena mama, bado anampenda mama yake. Lakini wako wazazi wakiona watoto wanaofanana wanawalea kama yai. Matokeo yake siku zinakuja. Leo hakuna kitu kinachosumbua Amerika na Europe ni watoto. Watoto wangu baba hawasikii. Nimeenda mwenyewe, nimekuta mashtaka mengi na nimekuwa na sehemu za faragha kusikiliza watu. Kila mtu anayeingia ofisini, baba, watoto wangu, watoto wangu hawasikii, watoto wangu hawanisikii mimi, wananipiga, watoto wangu wamekuwa magangsi, watoto wangu wamekuwa gangster, watoto wangu wamekuwa wanavuta bangi, niwekee maombi. Wakati mwingine naomba, lakini nasema huyu mama mpaka kuja kumfafanulia aelewe atumie fimbo. Kule kwao ni vigumu kutumia fimbo. Amerika ni Europe, mtoto apigwi. Kwa hiyo ni sheria, ukimpiga unaenda kifungoni, unanyang'anywa watoto wote, unabaki mwenyewe katika hiyo nyumba. Kwa hiyo kwa sheria zao huwezi kupiga mtoto. Sasa matokeo yake watoto wengi wameharibika. Kwa hiyo wanakuwa katika maisha hayo, wanaelewa katika maisha ya kuwapiga wazazi wao, kuwatukana. Mama unakuwa mnyonge mbele ya mtoto wako, ni wanyonge sana. Mtoto anaweza kadogo tu namna kakiingia kamsuka rasta, yeah mom, dad, what is the food? What is the food? Oh, mama anakimbia anatafuta chakula. Mtoto kadogo tu, lakini mama yake anafanya nini? Na dad, juice, juice. Kule wanazungumza kifupi sana. Juice. Amemaliza. Unasema nini? Huku tunasema juice, kule ni juice. Amemaliza. Kila kitu mama anakimbia. Sasa matokeo yake mama anakuwa mtumwa kwa mtoto aliyemzaa. Matokeo yake wazazi wengi kilio chao ni watoto wao. Kwa hiyo hata akiolewa mtoto kama huyu akai na mume, ndio maana unaona ndoa zao kule nyingi zote karibu ni polygamist. Wameacha huyu, wameoa huyu, wana ndoa za mikataba, migogoro mingi. Ndio maana Ujerumani huko Ulaya, sehemu zote za nchi za Ulaya, ndoa zao ni za mikataba. Nitakuoa miaka miwili, baada ya miaka miwili nitaongeza mkataba au nitaondoa. Na mwanamke anataka unioe kwa mkataba, tukae na wewe kwa mkataba, nitakuona baada ya miaka miwili au mitatu. Wengi wanaachana. Sasa unashangaa inatokana na nini? Tabia. Huyu amezoea kutoa kusemwa, kutoa kuelezwa chochote, amezoea anachofanya, yuko huru. Kwa hiyo hata ukimuoa ndani unataka afanye cha kwako, hawezi. Ndio maana wanaume wengi wanapika, wanafua nguo zao, wanawake wako huko hawana habari, umgusi. Kwa hiyo ukioa wanawake kama hawa, kwenye ndoa zao hawakai, kwenye familia zao hawakai. Hata wanaume hawakai na wanawake. Vurugu tu nyingi, nini na nini na nini, ameoa huyu, amefukuza, kule kila mahali, kila unayemgusa ni mke alishawahi kuolewa mahali hapo alipo, ana malipizo ya ndoa. Amerika kukuta watu wanaenda mbinguni wazungu ni shida sana. Huwezi kumpata mtu anaenda mbinguni, wachache sana. Wengi wanateremkia shimoni, wengi sana. Kwa mwaka, kutokana na takwimu za shetani, wanakufa watu milioni 25. Wanaingia mbinguni watu wachache sana kutoka Afrika. Afrika bado tuna Mungu. Amen. Tuna hofu ya Mungu. Na yule mmoja anaulizwa kwa nini Afrika? Afrika kwa sababu ya dhiki na matatizo tunaweza kuwa karibu na Mungu zaidi. Wale wenye maisha, kwa mfano Ulaya, hawana shida, hawana mazioti hizi unazoona kunguni, mbu, shida shida hizi sijui vitu gani. Kwao ni hata ukiingia kanisani inabidi utoe break ya chakula. Ni watu wanaenda kula, baadaye wanarudi kanisani. Soda hapa, chakula hapa, kuna ukumbi wa chakula huko, mnakula, vyakula vinaletwa kwenye kanisa. Wakati wote ni saa ya nini? Ya kula tu, mapiza, manini, maburgers, manini, burgers na nini mnaletewa hapo, manyama nyama haya yamejaa tu. Kwa hiyo kule utakuta hali zao ni mbaya sana. Wazungu kupata nafasi ya kwenda mbinguni ni chache sana, wachache sana. Lakini wengi tutatoka kwenye bara la Afrika. Kwa hiyo kama 25 milioni wanakufa kwa mwaka, wanaingia mbinguni watu wawili, watatu au 10, shetani milioni 20 na kitu zote anapeleka wapi? Mbingu inabidi upambane kweli.
Inabidi upate mchungaji ukakwambia iliyo kweli. Upate kanisa ambalo utafundishwa kweli ili upate nafasi ya kupita njia nyembamba ya kwenda mbinguni. Ukitaka makanisa yaliyojizagaa kila mahali, utajikuta unaabudu hapo miaka yako yote alafu unaenda motoni. Biblia inasema tuondoe pete za masikio. Usijadili hilo somo, ni neno la Mungu. Ondoeni miungu migeni. Watu wakaondoa pete zao kwenye masikio. Wewe ukihubiriwa mpaka leo unabishana na neno hilo. Angalia Hosea. Hosea sura ya pili ya Hosea mstari ule wa 13. Hosea 2 mstari wa 13, Biblia inasema hivi: nami nitamwadhibu kwa sababu ya siku za mabahali aliwafukizia uvumba, hapo alipojipamba kwa pete za masikioni mwake na kwa vito vyake vya thamani, na kufuatana na wapenzi wake na kunisahau mimi, asema Bwana. Amejipamba kwa nini? Nitarudia. Nami nitamwadhibu kwa sababu ya siku za mabahali aliwafukizia uvumba, hapo alipojipamba kwa nini? Hebu soma wewe mwenyewe, labda mimi nakusomea. Hebu soma kwa sauti. Anza mstari wa 13. Ndiyo, alipojipamba kwa pete za masikioni mwake na kwa vito vyake vya thamani. Kwa hiyo wanawake wengi wanataka sana uzuri. Dhambi imekuwa nzito sana kwenye kanisa, mpaka dhambi imekuwa sugu kama ukoko wa kwenye sufuria, haitoki mpaka uwe na stili waya. Wachungaji wengi hawazungumzi tena, watu wana mawigi, wana mapete, lakini wachungaji kinyume chake sasa wanasimama kuyatetea kwenye vyombo vya habari, kwa YouTube. Oh, pete haina shida. Oh, mawigi hayana shida. Wakati Paulo anazungumza hivi, alikuwa anazungumza na watu kwa wakati gani, kwa kipindi gani? Neno la Mungu halina wakati, ni jipya kila itwapo leo. Neno la Mungu halibadiliki, halina mwaka huu na mwaka ule, linabaki hivyo miaka yote. Ndio maana tunasoma Biblia leo, ni ya zamani sana, lakini iko hai mpaka leo. Neno la Mungu li hai siku zote, halina cha kusema ni wakati huu. Oh, lazima ujue wakati ule na wakati huu. Hakuna. Neno likisema hakuna pete za masikio, ni miaka, ni milele. Amen. Haijalishi ni wakati upi, ni milele. Mwanamke asivae mavazi ya mwanaume ni milele. Oh, huko Ulaya haiwezekani. Inawezekana. Wako watu wanamaanisha kabisa, wazungu nimewakuta mimi, wana mavazi ya wanawake tu, tena sketi na blouse kabisa. Wapo wachache waliobakia, wengi wanasema haiwezekani. Haiwezekani kwa sababu hamjamjua Mungu, hamjajua ukali wa jehanamu, hamjajua. Ndio maana mnacheza na neno la Mungu. Neno la Mungu likisema hivi, hatulioji, hatulijadili, tunalifuata katika jina la Yesu. Kwa hiyo Mungu anachotaka ukishatengeneza matendo hayo, jambo la mwisho kwa sababu ya muda nikimbie kimbie. Mungu anataka uzalishaji kwenye kanisa. Ukitaka Mungu atembee na wewe, lazima ukiacha dhambi, ukitoa mawigi na haya vyombo vya uzuri, jambo linalofuata lazima uzae matunda. Zaeni matunda yapasayo toba. Lazima uzae watoto. Mfanyakazi unapoajiriwa kwenye kampuni, hauajiriwi pale kuweko tu, kuimba tu. Hakuna mtu anayemwajiri mtu kwa ajili ya kuimba, kwa ajili ya kucheza, kwa ajili ya kusema. Hebu jaribu kwanza, una kampuni alafu unaajiri mtu, au hata kama huna kampuni, ni mama wa nyumba, unaajiri mtu. Huyu mtu kazi yake ni kusema yes boss, boss. Ukirudi huku boss, yes boss. Hivi umemwajiri aseme tu hivyo? Eh? Kila akikuona yes boss, anatemeka yes boss, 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 barikiwe boss.
Boss, hivyo umemwajiri akuite tu ni boss. Nyumba chafu, vyombo vichafu, boss. Sufuria zinanuka kule kwenye sinki, boss. Ukimuita yes boss, anakuja mbio kabisa, yes boss. Sufuria zinanuka, ya kazi yake ni boss tu. Hivi kuna mtu wa namna hiyo? Leo kuna walokole kazi yao ni Bwana basi tu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni yes boss. Siku zote hawana matunda yoyote yale. Wao ni Bwana asifiwe tu. Nimeokoka, Bwana asifiwe. Unafikiri Mungu anahitaji bwana zako asifiwe? Anahitaji tu kuitwa Bwana asifiwe tu. Mungu anataka production. Anataka uzalishaji. Amen. Anataka kama ulivyookoka uokoe wengine, uwashuhudie wengine. Mpaka wewe unaokoka, kuna mtu amelipa gharama. Ameacha shughuli zake, ametoa hela yake, amewekeza, amekufuatilia, ametoili mpaka unasimama unamjua Mungu. Kuna mtu amelipa gharama. Kuna mtu ameomba, amepiga magoti, amelia mpaka machozi ya makamasi yakamtoka. Sasa wewe ukishaokoka, yes boss, na wewe kaokoe wengine. Kuna watu wanaangamia, wanaenda motoni kila siku wanaangamia. Wewe Mungu amekubariki, una pesa, kutoa ni mgumu. Toa, wengine waokolewe, walipie watu nauli, wafate kwa gari yako, twende kanisani, warudishe mpaka watakapomjua Mungu, ndio utawatoka kidogo kidogo. Hangaika, zunguka, alika. Lakini we kila siku tu yes boss, yes boss, Mungu atakutimua. Amen. Narudia tena, Mungu atafanya nini? Hatavumilia wazembe kama hawa. Unanitazama kwa YouTube yako, hakikisha unatoa kwenye kazi kama hii. Acha hao wachungaji wanaozungazunga kutafuta hela. Mtu anatafuta hela anakula tu. Anatafuta, anaanzisha kanisa kwa ajili ya miradi tu, atie tu tumboni. Tafuta mahali ambapo ukiwekeza hela yako itakuwa na thamani mbele za Bwana. Mahali ambapo roho za watu zinaokolewa. Mahali ambapo neno la kweli linafundishwa. Mahali ambapo watu wanafundishwa kweli yote bila kuchuja. Mahali ambapo kanisa litulii linazunguka mchana na jioni kuhakikisha roho moja inaokoka. Unaweza kulipa gharama hata mamilioni kuokoa roho moja, ina thamani. Kama watu 25 milioni wanakufa kila mwaka wanakwenda motoni, watu 10 tu. Hebu jaribu kuwaza thamani ya roho moja. Ni watu wawili tu. Ndio maana mtu mmoja akiokoka hapa Kanaani tunafanya sherehe. Wote tunamuona wa thamani. Muda si mrefu nitaanza hapa masomo ya uongozi. Kiongozi wangu nayemtaka ni mtu anayejali watu sana. Hao watu ndio wanaotufanya tung'ae mbinguni, ndio taji, ndio maua, ndio taji ya kujionea fahari. Hatuwezi kuwaseta watoto wa Mungu tukawatukana tukawaburuta. Lazima kiongozi uwe mama kweli. Kiongozi wa Kanaani itabidi ubadilike sana. Amen. Ujue wewe ni mtumwa na wale kondoo ndio mabosi. You are not a boss. Amen. You are not a boss at all. Lazima ujue nikiwa kiongozi wa zoni wa Kanaani ni tofauti na kuwa mtumwa wa wale nao wawaongoza. Hii ya kukua bwana juu ya mtaa, ya kufanya nini na nini, no, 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 no. Kanaani umepotea. Amen. Nitaanza kufundisha muda si mrefu ujao, lakini nataka watu wajue thamani ya moja. Kama Mungu milioni 25, 24 na kitu wanakwenda motoni, milioni 25 laki nne na kitu, yaani laki tisa na kitu, labda laki tisa na tisini wanaenda motoni, watu 10 tu kwa mwaka. Kuna wakati wanatoa ripoti mapepo kwa mwaka, wote mabilioni mamilioni hawa au kwenye moto. Sasa ukimpata mtu mmoja akiokoka, kanisa lishangilia. Yaani kiongozi wa zoni uende kwenye nyumba yake mara kwa mara ufanye sherehe na shangwe kwa ajili yake. Yaani hata ukipika chakula pale ukakaribisha watu, utasema ilikuwa mwanangu alikuwa amepotea na sasa amefanya nini? Tukiwapa thamani watu, kanisa hili litajaa na kuzidi mpaka huko. Lakini tusiwatweze watu wa Mungu. Tusiwazie watu wanaotaka kwenda mbinguni. Sisi hatuna mbingu. Mbingu ni ya nani? Wewe umewekwa kuwa mtumwa, ogopa kugusa roho za watu. Ogopa. Mimi ni mchungaji wenu, naogopa. Na anayasema haya sio kwako tu. Sikuanza jana kusema haya, miaka yangu yote naogopa sana roho za watu.
Nitajitahidi kwa nguvu zangu zote. Na nawaambia washirika wangu, mkitaka kuingia mbinguni, mkiona kuingia mbinguni ni kumtukana mchungaji Robert, fanya hivyo uingie. Wala sitakuuliza kwa nini umenitukana, umeniita, wala sitakulaani, wala sitakwambia unamtukana mama sio Bwana. Kama hilo ndio linakuwezesha ujampo uingie, fanya hivyo. Lakini ukiona hilo sio, basi utamheshimu Mungu, utamheshimu na mtumishi wake. Amen. Naogopa. Nataka mtu rudi nyuma kwa sababu zako mwenyewe, lakini sikuwekee kiunzi kwenye kanisa, ni hatari. Mimi ni mtumwa, nitatakiwa kutoa ripoti juu ya roho zako, juu ya roho yenu, juu ya roho zenu. Naogopa wakati wote nikisimama kwenye maombi namwambia Mungu, naogopa roho za watu hawa. Mimi sijui wameokokaje, wametokaje walikotoka, umewaleta hapa. Alafu mimi niwaue tu kwa sababu za kizembe. Bwana nisaidie, nikose mengine yote lakini sio roho za viongozi wa zone. Hii nimewapa utangulizi, introduction. Mwangalie jirani yangu, utakuwa kiongozi wa zone katika kanisa hili? Haya. Sasa hawa wanataka kuwa viongozi wa zoni, masomo kama haya hawayasikii, wako huko wanazurura Jumatano hawasali, wanataka kuwa viongozi. Hawa ni watu watafutaji wa hela. Ni vigumu sana kumuona Mungu. Ni vyepesi sana ngamia kuingia kwenye tundu la sindano kuliko mtu aliyeokoka kupenya kwenda mbinguni. Lazima tutie bidii sana katika kulitafuta neno la Bwana katika jina la Yesu. Mwenye masikio, mwenye masikio nasikie. Kwa hiyo ukitaka kutembea na Mungu, zaa watoto. Lete watoto kwa Yesu, wakuzunguke kama nyota zinabandikwa umu, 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 umu. Watoto uliowaokoa, uliowashuhudia, wana thamani kuu kuliko dhahabu. Ukiyafanya haya, unaweza kuyafanya kwa kwenda mwenyewe mitaani kushuhudia, kwa kufanya hivi na vile, ama kwa kupeleka mtu anayeenda. Tukisema tunaenda kuhubiri hapa, jaza mafuta kwenye gari, lipia watoto wa Mungu wanaenda kufanya kazi, askari walioko mstari wa mbele. Hakikisha unahusika. Kama unaangalia kwa YouTube, tuma hela yako. Baba askofu, nasikia una mkutano pale, mimi nitaweka mafuta. Nimefurahi mtu mmoja kutoka Belgium anasema mwezi wa 6 nasikia una semina mchungaji, mimi nataka niwezeshe semina watu wale wanywe. Nataka kujua bajeti ni shingapi, angalau hata nikishindwa fulani basi niweze kiasi fulani, lakini ni watu wa Mungu wale wanywe, wale wanaokuja kwenye semina wa Bwana thamani. Mimi ni mshirika wako hapa nilipo, nitamsikia naye ana ushuhuda wake. Lakini wako watu wanatazama kwa YouTube, wako very committed kabisa, na wapongeza sana. Wanakanani wote duniani, Bwana awabariki sana. Amen. Unaniangalia ukiwa Songwe, ukiwa Arusha, ukiwa popote pale, kama ni Mkanani, baraka za Kanani ziwe kwako pia. Mwisho, wale mnaotutazama kwa YouTube, tuna kanisa Mtwara, tuna kanisa Arusha, sehemu inaitwa Murieti Dampo, utatupata pale Arusha. Tunalo kanisa Mwanza, tunalo kanisa Iringa, tunalo kanisa vile vile Tabora, Shinyanga, Simiyu, Singida, na sehemu kadha wa kadha. Nikipata nafasi hapa nitawasomea vizuri ili kila mtu aelewe wapi tulipo. Lakini pale ambapo unahitaji kwenda Kanani mahali fulani upajui, piga simu zinazowekwa hapo, utaelekezwa vizuri wapi unatupata. Mwenye masikio hapo uliposimama juu.